Niwahakikishie wananchi kwamba mashine ile imeshafika, ipo hapa na tumeishuhudia na mafundi wapo wanaendelea kuifunga, na kwa maana hiyo tutapata umeme kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa 6. Mgao huu ambao tunao sasa hivi utakwisha kwa sababu mashine hii itaanza kufanya kazi. Lakini naomba pia niwakumbushe wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba hii ni suluhisho la muda mfupi. Suluhisho la muda mrefu, tuna mradi wa gridi ya taifa ambao nao unaendelea na utekelezaji wake, na tunatarajia kabla ya mwisho wa mwaka huu 2024 kwa mujibu wa mkataba uliopo, ndio wakati ambao inatakiwa mkandarasi awe amekamilisha na umeme wa gridi ya taifa uweze kuingia kwenye mkoa wetu. Sasa nataka tu niwaambie wananchi kwamba serikali hii ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan haijalala usingizi, inaendelea kujali kama mahali kuna tatizo, inaendelea kujali na kuhakikisha inapata ufumbuzi wa muda mfupi na ufumbuzi wa muda mrefu. Na ndio maana mtaona mashine hii imeshafika na ufungaji wake unaendelea.
Kwa hiyo tukijumlisha sasa mashine zilizoko pale na hiyo inayowekwa ya sita, ilikuwa na jumla sasa kituo kitakuwa na uwezo wa kutoa megawati 7.5 megawati. Kwa hiyo kwa kipindi hiki mashine hii inaenda kutupunguzia kabisa tatizo la mgao ambalo tunaendelea nalo kwa sasa hivi, na tuna imani wakati tunaendelea sasa na wateja wanaendelea kuongezeka, sio kwamba wateja wanakaa kimya, hapana, wanaendelea kuongezeka na matumizi yanaendelea kuongezeka. Tuna imani sasa mashine hizi sita zinaenda sasa kupelekea mpaka gridi ya taifa itakapofika kwenye mkoa wetu, hatutakuwa tena na changamoto hiyo ya mapungufu ya umeme kama mlivyoona.
Ni mjasiriamali mdogo mdogo. Umeme unapokatika kwanza huwa unaniathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu shughuli zangu zote huwa zinategemeana na umeme. Kwa mfano huwa tunatengeneza juisi. Kwa umeme unapokatika kwa muda mrefu, unakuta ile juisi tayari wakati huo inakuwa imeharibika, inakuwa haina jinsi, inabidi tufanyaje? Inabidi kumwaga.
Ingekuwa inatolewa taarifa, watu tunajua kweli tunapanga namna gani wateja pia kuwaeleza.
Ngwani. Kiukweli kuhusu umeme, sisi kama mafundi unatuathiri. Kuna kazi nyingi nitakuwa tufanya za kuhusu umeme, lakini tunashindwa kufanya kazi kwa sababu umeme unakatika. TANESCO wenyewe wanakata umeme tu, hawatoi hata matangazo kupita kwamba jamani, mtaa fulani kesho kutakuwa hakuna umeme au kesho kutwa kutakuwa kuna umeme, ili sisi tunajua ni jinsi gani ya kufanya. Kwamba unajua kesho naingia kazini, najua umeme hakuna, lakini wao wanakata ghafla tu, hawatoi taarifa. Kwao tunaomba kama uongozi wao wanatoa taarifa, wanajaribu mara moja moja kutoa matangazo kwanza, ili wananchi tunakuwa tunajua nini cha kufanya.